NYS 3 scandal. Wakenya, pesa zimepotea kwa NYS. 6.2 billion Kenyan shillings. Hizo pesa zilikuwa za supply. Items zikuwe supplied kwa NYS. Lakini ukiangalia paperwork, items zimekuwa supplied. Lakini ukienda kwa ground stores za NYS hakuna hizo items. Mwenye alipewa tenda asupply hizo items, kwa paperwork anasema amesupply, lakini kwa groundwork hakuna kitu ameweka. Na zilikuwa items kama mafuta ya kupika, cooking oil, zilikuwa boots zile za kuvaa, viatu na zingine bengi sana. So Wakenya, mimi nawaambianga kila siku, nawaambia kila siku, hakuna vile supplier anaweza iba pesa bila kushirikiana na mwenye anafanya kazi hapo ndani. Hizo pesa zimepotea kwa NYS, kwa serikali, kila mtu anajua, kila mtu anajua, na utapata watu wengi sana wamekula hiyo pesa. Watu wengi sana wamekula hiyo pesa, ndio wakubali paperwork. Wamekula hiyo pesa. So Wakenya, mimi nawaambia kila siku, hii serikali ni ya kuiba bila break. Hawa jamaa wanaiba bila break. 6.2 billion Kenyan shillings zinapotea, alafu President William Samoei Ruto anasimama kwa podium. Eh? Anasimama mbele ya watu, anaambia watu hatuwezi kuwa na free education. Si tungeanza tu hata na free primary education? Na pesa zinaibwa kila siku 10 billion Kenya shillings daily. Kama our daily revenue collection more than 12 billion. Sasa tunauliza, hizi pesa zinaenda wapi? Kwa sababu inafaa our total revenue collection inafaa ikuwe 25 billion Kenya shillings daily, lakini hizo zingine zinaenda wapi? So William Samoei Ruto, hii serikali yako ni mbaya, uongozi yako ni mbaya, na wewe ni one term president. Yes, William Samoei Ruto ni one term president, na tunampeleka nyumbani asubuhi na mapema na mapema.